Hello, mko poa? Mambo zenyu mwasemaje nyie? Nimekuja kuwakagua tu baada ya chanjo kama ambavyo nilisema leo wamepata chanjo ya gomboro wote, na hii kwa broiler itakuwa ni chanjo ya mwisho, lakini sasa wataendelea nayo. Kwa hapa nimekuja tu kwa check wanaendeleaje. Naona wako vizuri, naona wanachangamka nini, wanarukaruka. Yaani wakisikia sauti yangu hawa jamaa wanakuwa very happy. Just imagine, waoneni kwanza. Unaona eh? Wanakuwa very happy. Wanajua the queen of Nzinga Mbandi is alive. Woo! Wanakuwa na furaha sana, naona kama nyange nyange hivi. Wanafurahi sana, wanaekaeka. Yaani angalia na hawa jamaa jirani zao na wenyewe wako vile vile. Wako super. Hakuna ambaye anazubazubaa. Wako vizuri. Sasa na wenyewe naona wanainuka, na wenyewe wanakuwa wanarefuka. Sijui kama wenyewe wenzangu mnawaona. Sasa nao wanarefuka vizuri mno. Mungu ni mwaminifu sana. Sasa hapa tutakuwa tunatoa tu video moja huku na huku kwa sababu tuna wadabo. Sawa jamani? Naona wote wako vizuri. Hakuna mwenye shida. Kesho Mungu akinisaidia, kesho nitaenda kufuata Tima Farm na ile Amin Toto zimeniishia. Ingawa Tima Farm ipo kidogo, ilibaki kidogo. So nitaitumia ile. Alafu nataka niwatoe hofu watu. Umeona wa broiler? Hii pumba hii ukiwawekea, pumba hii ina vumbi. Nataka niwaambie kitu. Pumba hii ina vumbi. Nataka niwasikilizishe tu kidogo. Usikilize kwa makini sana. Nafikiri mmesikia. Wewe nini sasa?
Kopo.
Mbona mifuko ipo kule na kopo lipo kule? We ni nini wewe? Mbona unanipotezea muda rafiki yangu? Nilikuwa nakusikilizisheni hapa usikie kuku anakoroma, broiler anakoroma. Sikiliza kwa makini sana hapo kwenye hicho kipengele nimesema, sikiliza, sikiliza kwa makini, utasikia kuna broiler anakoroma. Ha, ha, ha. Hayo sio mafua. Hiyo ni allergy tu ya vumbi la huu mpunga. Huu mpunga ukishawatandikia, huu mpunga una vumbi, sawa? Huu mpunga una vumbi. Sasa ukishawatandikia vile wanavyocheza, wanavyotibua tibua, vumbi lile linatibuka pia, na ndio maana huwa nashauri kwamba usiweke pumba kuku wakiwa ndani. Usiweke pumba kuku wakiwa ndani. Kwa hiyo huko kukoroma huko ni kwa sababu ya vumbi ambalo linatokana na hii pumba au sodas. Kama unaweka sodas ndio inaweza ikasababisha hivyo. Lakini sio kitu cha kupaniki cha kufanya wewe sasa uende ukatafute dawa za mafua mara hii mara hii mara hii. Hicho kitu mimi huwa kinatokea mara nyingi, alafu sina time nacho kwa kweli. Kwa mfano hii wiki sasa, si huyu anakoroma huyu. Hafi huyu, nakwambia hakuna kifaranga kitakufa hapa. Nitawawekea Trimafam na vitamini mwendo spidi, na hakuna kifaranga kitakufa hapa. Sitafuti dawa ya mafua. Unanisikia vizuri? Huku hamna anayekoroma, ila kwenye broiler wapo. Na kitu kingine, kumbuka broiler wanajaa mwili, wanakaribia kwenda sokoni hao, wanajaa mwili. Kwa hiyo pia pumzi, mwili, yani ule uzito, vyote hivyo vinamshambulia yeye. Kwa hiyo kuandamwa kwenye pumzi ni kitu cha kawaida sana. Ni kitu cha kawaida sana. Yaani kisikusumbue, kisikupe pressure. Ni kitu cha kawaida sana. Sasa mtu akisikia tu anakoroma hivi, ndo mama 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 anaruka dukani, nipe dawa, kuku anakoroma. Kwani wewe isikupe shida hiyo. Isikupe shida. I'm telling you, isikupe shida. Mimi sitafuti hata dawa. Kwanza nawasikiliza, mara nyingi nawasikiaga, mimi nawapotezea tu na sioni madhara. Yaani sioni madhara yake. Hakuna shida. Ni vumbi la haya matandiko ambayo tunawatandikia. Hilo pia ulielewe. Sawa ndugu yangu?
Don't panic. Mambo sio magumu kivile, ni kawaida sana. Mimi nawapenda sana jamani. Wote wako salama baada ya chanjo, namshukuru Mungu kwa hilo. And tutaendelea tu na ratiba yetu kama kawaida. Nataka niwawekee sasa chakula hapa, wamemaliza starter. Kwa hiyo nataka niwaletee huko, ndio huyu jamaa nimwambia akafungue mfuko huko ili niweze kuwajazia jazia huko na mambo mengine yaendelee. Me, I love you so much. Hawa watapata chakula jioni sana. Jioni sana sana. Muona kile kidude? Muona kile kidude chekundu pale wanagombania? Haya, vua viatu, ingia katoe kile kidude pale chekundu kile. Taratibu, usikanyage kuku. Usitumie nguvu, tumia akili. Fanya chapu, katoe kile kidude kile. Vidude kama hivi, uzi, ukiona kuku wanagombania wafuate. Uzi unaweza ukamuua kuku, hasa nyuzi za mifuko mifuko hizi zinaweza zikaua kuku. Kaufunike ule mfuko, usiache chakula wazi, kinaisha nguvu. Kaufunike vizuri ule mfuko. Unaona, ni mmoja tu ndo nimemsikia hapa na koroma koroma hapa. Mmoja tu. Wengine wote wako shwari. Na hilo sio shida kwangu. Hey, mmeanza kupanda juu ya matofali sasa. Hey. Mtaruka mpaka muende kwa broiler. Ninavyowajua. Hey. Ona ruka ruka. Hey, karibuni jamani, mimi nawapenda sana. Msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Nawapenda sana. Asanteni sana kwa upendo, asanteni sana kwa support yenu. Asanteni kwa kutembelea tena video zangu tena na tena. Mnanitia moyo sana. Bila nyinyi hamna kitu naweza fanya. Mungu awabariki sana. Shh. Nimeona yule pale amelala kizembezembe nikafikia na shida. Kumbe yuko sawa tu. Love you. Ciao.